Majina ya wasanii watakaowania tuzo za mwaka huu, mwaka 2018 za Soundcity MVP Awards yametangazwa tarehe 12 siku ya Jumatano katika website ya Sound City. Na kipindi hiki Tanzania kuna ushiriki mkubwa sana, lakini ambaye ameongoza kwa kutajwa zaidi ni Diamond Platnumz, ambapo awamu hii ametajwa kuwania tuzo 7. Kuna vipengele vingi na ushindani ni mkubwa sana, lakini Tanzania ushiriki wake ni mkubwa zaidi sasa hivi kwa sababu kuna Diamond Platnumz, kuna Navy Kenzo, kuna Mbosso, Vanessa Mdee, kuna Maua Sama, lakini vile vile kuna Harmonize. Sasa haya ndio majina ambayo Watanzania wametokea. Best Male MVP, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wanawakilisha Tanzania katika kipengele hiki. Ni kigumu kidogo kwa sababu wanaoshindana nao ni pamoja na Burna Boy, Nasty C, Mr Eazi, Olamide aka Shatta Wale, Davido na Wizkid. Best Female MVP ametajwa Maua Sama peke yake, anashindana na kina Busiswa, Simi, Niniola, Tiwa Savage, Yemi Alade, Shekina, Ifya, Beka pamoja na Lady Zamal. Best Hip Hop kama kawaida hatujaambulia chochote, hakuna nomination hapa, lakini kwa Kenya kuna Khaligraph Jones ambaye anachuana na kina Emma Baga, Nasty C aka Quest, Arthur Fino, Sarkodie, Questa, Falls pamoja na Medical. Katika Best Pop Diamond Platnumz ametajwa, anashindana pamoja na Kiss Daniel, Fally Ipupa, Tiwa Savage, Yemi Alade, Davido, Wizkid, Mr Eazi na wengine wawili. Best Collaboration hapa Katika ya Navy Kenzo wakimshirikisha Diamond Platnumz imeingia, lakini vile vile Jibebe ya Diamond Platnumz akiwa na Mbosso pamoja na Lavalava imeingia. Ushindani ni mkubwa sana hapa kwa sababu kuna ngoma zingine kama Soko, Fake Love ya Wizkid na zingine. Halafu kipengele kingine ni Digital Artist of the Year ambapo Vanessa Mdee na Diamond Platnumz wametajwa kuwania, wanashindana na wasanii kama kina Davido, Tiwa Savage, Mr Eazi, Burna Boy, Cassper, Falz, Wizkid pamoja na Yemi Alade. Katika Video of the Year hakuna msanii wa Tanzania aliyeingia. Best Group or Duo wameingia Navy Kenzo ambao wanashindana na Mikasa, Mafikizolo, R2Bees, Tufan, Sauti Sol, Distraction Boys na wengine. Song of the Year hapa Katika ya Navy Kenzo akimshirikisha Diamond Platnumz imeingia, lakini vile vile African Beauty ya Diamond Platnumz na Omarion vile vile imeingia, pamoja na Kwangwaru ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Hii ni Song of the Year. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kuna nyimbo tatu za Tanzania zinawania Song of the Year. Best New Artist ameingia Mbosso, ametajwa na anashindana na wengine hapa, miongoni mwao ambaye anajulikana labda hapa ni Sho Madjozi wa Afrika Kusini. Halafu kuna Viewers Choice hapa Tanzania hatujapata nomination. Kuna Listeners Choice hapa Katika imeingia ya Navy Kenzo na Diamond Platnumz pamoja na Kwangwaru ya Harmonize na Diamond Platnumz. Halafu kipengele kingine ambapo Mtanzania yupo ni African Producer of the Year ambapo ameingia na Real anayeshindana na nguli wengine kama kina Killer Tunes, Jules, Sals na wengine. Halafu kipengele kingine kuna African Artist of the Year ambapo Diamond Platnumz ametajwa akiwania pamoja na Davido, Burna Boy, Sarkodie, Yemi Alade aka Tiwa Savage, Wizkid, Nasty C na Olamide. African DJ of the Year ni kipengele kipya kimeingizwa katika tuzo za mwaka huu, lakini ndio hivyo, hakuna DJ wa Tanzania aliyeingia. Tuzo hizi zitatolewa tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019 katika ukumbi wa Eko Convention Center huko Lagos, Nigeria. Unaweza ukaingia katika website ya Sound City kwa ajili ya kujua process za kupiga kura. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.